Naam, ndilo shoka la KTN. Tusonge mbele. Aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, watoto wake wanne pamoja na washirika wao wameondolewa mashtaka baada ya mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani kuruhusu ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 73.5 dhidi yao. Uamuzi unafuatia makubaliano ya nje ya mahakama pamoja na mkataba wa kukiri makosa ambao mahakama ilisema kwamba ulikidhi viwango vya kikatiba vya kisheria. Katika uamuzi uliotolewa Ijumaa, hakimu Selesa Okore alisema kwamba makubaliano hayo yalifuata matakwa ya katiba pamoja pia na kanuni na mwenendo wa makosa ya jinai, hivyo kuhitimisha rasmi kesi hiyo iliyokuwa mahakamani tangu mwaka 2020. Catherine Imuraget ana taarifa hiyo.
Baada ya takriban miaka 5 ya kuhangaika mahakamani, Obado hatimaye aliachiliwa huru kufuatia mahakama kupitisha makubaliano yaliyoafikiwa kati yake na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kesi hiyo iliwahusu Obado, watoto wake wanne pamoja na washtakiwa wengine waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka yaliyowasilishwa Agosti mwaka 2020 kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha za kaunti kiasi cha shilingi milioni 73.5. Hata hivyo, chini ya makubaliano hayo na upande wa mashtaka, mashtaka yote ya jinai yaliondolewa.
This court adopted the plea agreement as a judgment of this court. It follows that all the charges are deemed withdrawn against all the accused persons under section 137A subsection 1 of the 1B of the Criminal Procedure Code. That is the end of the judgment, and those are the orders of the court.
Hata hivyo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilipinga makubaliano hayo ikisema kuwa makubaliano ya aina hiyo yanapaswa kuhusisha kukiri kosa na hafai kusababisha kufutwa moja kwa moja kwa mashtaka, lakini mahakama ilikataa hoja hiyo. Hakimu Okore alisema sheria inaruhusu matokeo mbalimbali katika makubaliano ya aina hiyo, yakiwemo kupunguzwa kwa mashtaka, kufutwa kwa mashtaka au kusimamishwa kwa kesi.
It is on the foregoing context that the DPP and the accused persons urged this court to adopt the plea agreement as a judgment of this court. This court found that the factual basis of this plea agreement was largely uncontroverted by EACC. What was fervently contested by EACC was the legal basis of the withdrawal.
Mahakama pia ilibaini kuwa mali zenye thamani ya takriban shilingi milioni 235 pamoja na magari mawili yaliyohusishwa na kesi hiyo tayari yalikuwa yamekabidhiwa serikali kupitia kesi tofauti za urejeshaji wa mali katika mahakama kuu. Aidha, mahakama ilisema kuwa suluhu zilizoafikiwa katika kesi za kiraia zilikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na kesi ya jinai kwa sababu kesi zote zilitokana na mazingira na madai yale yale. Mahakama ilisisitiza kuwa makubaliano hayo yalizingatia viwango vya kikatiba na hakukuwa na ushahidi wowote wa ukiukwaji wa taratibu au matumizi mabaya ya mamlaka ya mashtaka. Kutokana na hayo, mahakama ya kupambana na ufisadi ilipitisha makubaliano hayo kama hukumu yake ya mwisho, hatua iliyosababisha kufutwa rasmi kwa mashtaka yote kwenye kesi hiyo ya ufisadi dhidi ya Obado na washtakiwa wenzake. Hatua hiyo sasa inahitimisha moja ya kesi kubwa za ufisadi wa serikali za kaunti zilizowahi kufikishwa mahakamani nchini katika miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, maswali bado yanaibuka kuhusu iwapo makubaliano ya aina hii katika kesi za ufisadi yanaimarisha uwajibikaji au yanadhoofisha vita dhidi ya ufisadi. Catherine Muragit, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa